Hakuna mtu hata mmoja ambaye hapendi au hakuna mtu ambaye anapenda kukwazwa. Hakuna. Mi sipendi kukwazwa, wewe pia hupendi kukwazwa. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba kuna mazingira ambayo usipokuwa nayo makini yatakupeleka katika nyakati za kukwazwa, za kuumizwa, za kuwa disappointed. Na mara nyingine wengi wetu tunalalamika kwamba tunakwazwa mara kwa mara, tunaumizwa mara kwa mara. Kumbe tumetengeneza mazingira ya kukwazwa. Sasa kukwazwa huku kunaweza kukawa kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye uchumba wako, lakini pia inawezekana kuwa ofisini, kwenye biashara yako na watu ambao unafanya nao biashara, wafanyakazi wenzako, ndugu zako, kwenye biashara yako na ndugu zako wanakukwaza mara kwa mara. Hakuna anayependa, but inatokea. Sasa nataka nikupe mbinu 4 za kuepuka makwazo. Very important for you. Mbinu 4 za kuepuka makwazo, yaani maana yake kuepuka kukwazwa. Usikwazwe mara kwa mara. Nimezitumia mbinu hizi, zinanisaidia sana, ninaona maendeleo makubwa, nimepunguza makwazo kwa watu wengi sana kwa sababu ninatumia mbinu hizi. Mbinu 4 za kuepuka makwazo. Mbinu ya kwanza, don't be over expectant. Usiwe na matarajio makubwa, tarajia kidogo. Kwa nini? Tunasema kwenye psychology, expectation is a mother of stress. Kuwa na matarajio sana ni mama wa msongo wa mawazo. Maana yake lazima utapata msongo wa mawazo. Lea mtoto wako kama mzazi, lakini usiwe so much expectant. Unatarajia mambo makubwa sana kwake. Unatarajia atapata madivision makubwa, ma GPA makubwa, atafaulu miaka yote, atakuwa mzuri kwenye kila kitu, atakuwa 100% kwenye kila kitu. Mume wako ni mzuri, lakini usiwe over expectant kwake. Ana madhaifu pia. Kuna nyakati atayaonyesha kwako au kwa wengine. Mke wako usiwe over expectant. Fahamu kabisa ziko nyakati atatetereka, ziko nyakati atayumba, ziko nyakati atajikwaa. Kuwa tayari kusamehe na muendelee. Usiwe over expectant. Uko over expectant kwa bosi wako, uko over expectant kwa mtu fulani kwenye timu yako ya kazi, utaumia. Mara nyingi wanadamu wana disappoint. Lakini mbinu ya pili, usiwategemee watu sana kila wakati. Kuna watu ambao yaani yeye ili afurahi atategemea apongezwe, atategemea apigiwe makofi, atategemea apewe zawadi. Yaani ili birthday yake iwe na furaha atategemea watu watamwambia nini. Akipata shida kile atategemea watu watalia naye, watu watahuzunika naye, watu watakuja kwenye msiba. Akiwa anaoa anaolewa atategemea kila mtu atamchangia. Anakuja kugundua kuna watu wa karibu hawajamchangia, kuna watu wa karibu hawajampa pole ya msiba, kuna watu hawajaja kwenye msiba wake. Anaumia, anakuwa disappointed, anapata shida, analia. Don't expect a lot from people. Usitegemee sana watu, watakudisappoint. Mara nyingine jifunze kusimama mwenyewe, jifunze kumwangalia Mungu na kumtegemea yeye. Watu watakudisappoint. Mbinu ya tatu, usiweke sana tegemeo lako kwenye vitu. Ya pili, ya tatu, ya pili nimesema watu. Ya pili, ya tatu, usiweke sana tegemeo lako kwenye vitu. Kuna watu ambao akiwa na mali kidogo anasahau kabisa kwamba kuna binadamu, anasahau utu, anasahau humanity. Yeye anafikiri kwamba kwa sababu na pesa, chochote kitakachokuja mbele yangu nitasolve. Yoyote atakayesimama nitadili naye kuhusu pesa. Na mara nyingine wanaongea kabisa kwamba mimi na hela bwana, hela itafanya kila kitu. Naomba nikwambie, there's a lot of things money can't buy. There's a lot of things money can't do. Kuna vitu vingi ambavyo pesa haiwezi kufanya. Kuna maeneo pesa haitoweza kukupeleka. Kuna vitu unahitaji watu, kuna vitu unanihitaji mimi, kuna vitu nakuhitaji wewe. Pesa itasaidia, lakini sio katika vitu vyote. Usitegemee vitu, utakuwa disappointed. Na mbinu ya mwisho, jitahidi sana kuishi kwa mipango. Usiende according to upepo, Usiende according to fashion. Usiende according to wanakushauri vipi, wanakuambia vipi. Nenda kwa mipango, ishi kwa mipango. Itapunguza sana kuwa disappointed, kwa sababu kuna watu ambao utakataa kwenda nao kwa sababu mpango wako ni huu. Kuna watu ambao hutawaruhusu waingie kwenye maisha yako kwa sababu una mpango fulani. Kuna watu ambao utakataa mashauri yao kwa sababu una mpango fulani. Kuna watu ambao utakataa mialiko yao kwa sababu una mpango fulani. Usipokuwa na mpango, utaenda kila sehemu na utakuwa disappointed, utakwazwa. Unapokuwa na mpango, kuna vitu ambavyo utasema no kwa sababu una mpango, na kuna vitu ambavyo utasema yes kwa sababu una mpango. Mambo haya manne, mbinu hizi nne zitapunguza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa wewe kuwa disappointed. Don't be over expectant. Usitegemee watu kwenye kila kitu. Usiweke tegemeo lako kwenye vitu. Ishi kwa mpango. Fata haya mambo and we will meet you at the next level. Naitwa Dr. Chris Mauki.